Nne, tano au wizara tatu, labda mambo ya nje, ulinzi, fedha, na vitu gani, labda wizara nne. Unakuwa na wabunge wako 15 wa muungano, saba wanatoka Zanzibar, saba wanatoka Tanganyika, ndio wakutane hao wakae bunge la Jamhuri ya Muungano. Hao wengine wabaki Zanzibar na baraza lao wawakilishi, na wengine bunge la Tanganyika. Hiyo gharama inatoka wapi? Na hiyo gharama unaifananisha na nini? Kwani hizi gharama zingine analipa nani? Zanzibar kuna marais wangapi? Nani analipa hao marais wote? Yaani iwe gharama tu kwa Tanganyika kuwepo, ila kuwepo kwa Zanzibar hakuna gharama. Zamani walikuwa wanatuambia usalama, sijui masuala ya usalama, sijui kuvuka, unajua Zanzibar iko karibu, sijui magaidi, sijui Waislamu, sijui nini, kasumba. Haya, hatuna Waarabu katikati Serengeti. Ukipita kule ukuti sasa unasema now you are entering United Arab Kingdom katikati ya Serengeti ya Tanzania. Hiyo si hoja za kibwege tu. Mtu anakwambia Zanzibar iko karibu sana na sisi kutengana. Burundi na Zanzibar nani yuko karibu na sisi? Burundi si imeshikana kabisa na sisi. Kenya si imeshikana sisi na sisi kabisa. Rwanda, Uganda. Haya, mtu anayekwambia tumeshikana sana na Zanzibar ni nani? Oh, kilomita 20 na ngapi tu, hiyo ndio sababu kweli? Tunachotaka ni muungano wenye win-win, muungano wa haki wa pande zote. Dunia ya sasa tunazungumzia pan-Africanization, lakini sio pan-Africanization yenye exploitative nature. Iwe fairness kwa wananchi na iwe ya wananchi. Unaona? Kwa hiyo mimi nitaka kusema kwa ukweli kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi kama taifa ili tuwe na uwajibikaji, na kukosa chombo cha uwajibikaji cha Tanganyika ndio maana vilio vya Watanganyika havisikiki.
Kuna amani na haki katika nchi?
Ili ni kujibu hilo swali, kamuulize mke wa Mdude, kamuulize Tundu Lissu, kamuulize mzazi au bibi wa Soka, kamuulize wazazi wa Ben Saanane, kawaulize ndugu wa Simon Kanguye na wengine kama hao. Mimi ukiniuliza ni sasa unaniuliza msiba mtu aliyoko harusini. Ili ujue kuna amani na haki, nimekutajia hao watu wachache, kawaulize, nadhani watakujibu hilo swali kwa ufasaha zaidi.